Online TV.
Sasa hivi kumekuwa na shida sana, matukio mengi ya ukatili wa kijinsia. Nilishahudhuria mkutano fulani hapa, wakasema tusaidieni pia viongozi wa dini, jambo hili limekuwa gumu sana, ukatili wa kijinsia, nini kifanyike? Tatizo la ukatili wa kijinsia linatokana na mmomonyoko wa maadili. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mmomonyoko wa nini?
Wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Watoto wetu wakizaliwa, akifika miaka 3 nampeleka boarding. Hata ile harufu ya maziwa ya mama bado haijamtoka, wewe unampeleka boarding akalelewe kule. Ndio maana watoto wanaharibika. Kuna maadili ya wazazi. Mtoto anatakiwa alelewe na maadili ya wazazi wote wawili. Sisi tunafikiri ni ufundi, tunafikiri ni mafanikio au ni uwezo. Mtoto akizaliwa tayari miaka 4 yapi, peleke boarding, peleke boarding. Unataka uhuru sana. Uhuru huo unaoutafuta ni majanga baadaye. Mimi nao niona niko hapa, nimelelewa na baba na mama mpaka nilipotoka nyumbani. Nimetoka nyumbani nimewacha wazee. Yaani nimeenda kwenda mimi kutafuta maisha yangu. Siku hizi mtoto analelewa na msichana wa kazi tu. Basi msichana wa kazi. Hiyo maadili yale yanakosekana kwa sababu nani mwenye kutoa maadili? Ni mzazi. Matokeo yake serikali inakuwa na gharama kubwa, mambo mengi, watu wanasema oh, sasa sijui nini, pelekeni watu huko mkaelimishe watu, jamani, mambo ya ukatili mamezidi ukatili, wanandoa, ndoa zinavunjika kila siku. Kuna aina 4 za ndoa. Nataka nikuambie kama ulikuwa hujajua, kuna aina 4 za ndoa. Na wewe unaweza kujichuja huko kwenye ndoa gani hapo. Ya kwanza ni ndoa ya kimila. Kuna wazee wetu walioana kwenye mila tu. Hii naweka tu kama nyongeza, sio ujumbe wangu hapa kwamba nilikuwa nahubiri huo. Na kueleza tu ili upate kujua hii kitu. Kwa nini tunazungumza mmomonyoko wa maadili unatokea wapi? Ndoa za kimila. Kuna wazee wetu walioana kwenye kimila hii. Mila, wameoana kimila, wazazi wa hapa na wazazi wa kule wanakutana, wanazungumza, mtu anaolewa. Ukishalipa mahari wanakuambia nenda kakae na mtoto wetu. Hakuna ndoa, hakuna nini. Yaani ndoa tayari hapo hapo. Wazee wameshakubaliana. Hiyo inaitwa ndoa ya kimila. Lakini kuna ndoa nyingine ya pili ni ndoa ya kiserikali. Kuna watu wengine pia wanachukuana tu kirahisi, kienyeji yenyeji tu, wanasema bwana, ukifuatilia wakati mwingine watu wanaofunga ndoa mpaka kule bomani, wengine kuna vitu wamekwepa nyumbani, labda wazazi wametoa maelekezo, wameyakwepa, wanakimbilia kule. Na sasa kwa kisheria wewe una haki ya kuoa, hakuna mtu anayekuzuia. Kwa hiyo nenda kufunga ndoa kule, lakini baadaye wanaachana hivyo hivyo, yaani hivyo hivyo, hakuna kikao, hakuna nini, nenda kwenu nini, imeisha. Sisemi ni mbaya, hiyo ni utaratibu wa serikali na umewekwa hivyo kwamba watu wakitaka kuoana, kama mwezi kufunga kanisani au msikitini, basi kwa mkoa wa wilaya muende mkafunge ndoa yenu. Lakini kuna ndoa nyingine niwaambie, ya kanisani ama msikitini, ya kidini inaitwa ndoa ya kidini. Na zile ndio tunataka za watu washike maadili zaidi. Tuna taratibu kama kanisa au kwenye msikiti watu wanatoa maelekezo kuhusu ndoa hizo. Mara nyingi unakuta mimi mke wangu nimefunga ndoa mwaka 90. Mwaka 90 nimemuoa huyu mama. Na Mungu ametujalia tuna watoto 5. Nimeshakwambia uende kwenu?
Hapana.
Umeshakufinywa?
Hapana.
Ndoa ya kanisani. Ndoa ya nne, ndoa Ya kipagani. Unajua ndoa ya kipagani ikoje? Wewe anakuambia wewe Wesa, nenda dukani ukatuletee unga ngano. Anakutana na Athumani kwenye uchochoro. Vipi mambo? Ujambo? Vipi? Basi chukua soda basi. Chukua soda. Ah, sitaki. Sitaki, huko anachimba chini. Ghafla nipe. Ukisha kunywa hiyo soda unailipia. Baadaye tu watu wanashangaa tumbo hili. Nani huko? Ah, wapi huko? Unashindwa hata kumsema. Hiyo ni ndoa ya kipagani. Na mnaachania hivyo hivyo, unabaki na mtoto kijana kashapotea, na ukimgusa anakwambia nani? We. Mimi? Anakuwa mkali. Hiyo ni ndoa ya kipagani. Na vijana wengi wako, ndio maana watu wanazaa wanaacha watoto, wanazaa wanaacha watoto, wanazaa wanaacha watoto, wanazaa wanakimbia. Ni ndoa za kipagani. Lakini kama mtu anaoa kwa maadili vizuri, na ndio maana mwingine ataniambia mbona za kanisani watu wanaachana? Walianza kuishi kabla hawajaoana. Ndio kosa hilo. Yaani umemzoea mwenzio kabla ndoa bado nini? Tatizo mlizoeana mpaka mkazoeana. Ndio maana zinamomonyoka. Huyu mama mimi ni mfano sana mimi na mke wangu. Kwa sababu mimi huyu mama nilivyo, alafu nilipewa cheti kabisa kwenye uongozi wa kanda huko zamani. Nilipewa cheti cha kuishi vizuri na mke wangu. Ninacho. Yeye anasema wewe umekuwa mfano bora. Mimi tangu nimemwoa huyu mama, tena wakati namchumbia mimi sio kwamba nilikuwa napita pita tu pale kila wakati. Hapo nashangaa mtu amechumbia kila saa naomba maji. Ha? Si utulie. Eti naomba maji. Unapewa maji jamani juisi. Nipe vocha. We binti, kila wakati unasogea, mara unaomba maji, mara nipe vocha, mara nini. Mwisho anakuambia hupajui ninapokaa, twende ukapajue. Unajua na visivyojulikana. Matokeo yake leo tunasema ndoa zinavunjika. Ndoa nyingi zinavunjika za kipagani. Mtu ambaye amefunga ndoa vizuri kabisa na kwa utaratibu wa kanisa ama msikiti, hawaachani kienyeji hivyo. Sema amen. Mmomonyoko kabisa upo kwenye ndoa, mmomonyoko wa maadili. Watoto na mambo ya utandawazi yanawachanganya, wanavuruga maisha. Acha hizo. Leo tunamwambia Bwana tunataka tukuone kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mambo mengine tunayoyasikia, mauaji ya kutisha, Mungu atuondolee. Mambo ya kuua albino, Mungu atuepushie mbali mambo haya. Hivi kwa nini unaua albino kwa kutaka utajiri? Ndugu yangu, acha hizo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mimi naomba pia wanasiasa ninyi, tunaelekea kwenye uchaguzi, tufanye siasa za kistaarabu, sio za matusi na kutukanana. Hiyo ni jambo litatuletea neema kwenye nchi yetu.
Gilly Bonny Online TV.